Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ajma'in. Ayuha alikhwa, leo tunaaga halakat na durus na muhadharat na jalasat za shahru Ramadhan al-Mubarak. Lakini tuelewe kwamba baada ya kujumuika kama hivi tulivyojumuika kuiaga Ramadhan, hapa katikati kabla ya Ramadhani nyingine tutakuwa pia tunajumuika kama tulivyojumuika hivi sasa kuwaaga ndugu zetu Waislamu wanaomaliza muda wao na maisha yao duniani, kama vile Ramadhani ya mwaka huu inavyomaliza muda wake katika mwaka huu. Mwezi ukipita, miezi miwili mitatu, wiki, si ajabu wala si jambo geni ndani ya msikiti huu na misikiti mingine, tutakuwa saa nyingine tunakaa na mmoja wetu ataletwa hapa mbele tumuage kama vile tunavyoaga Ramadhani, na tumuombe Allah tabaraka wa taala kama vile tunavyoomba mwisho mwema wa Ramadhani, na sisi Allah tabaraka wa taala atupe husnul khatima ya rabbal alamin. Nachukua fursa hii baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia kutekeleza tuliotekeleza katika msikiti huu, darasa zetu na nafasi tuliyopata hapa. Kisha namshukuru shekhe wetu Adaiya ila Allah Asadu Dawa Sheikh Ali Bahero hafidhahullahu taala kunialika tena katika Ramadhani ya mwaka huu. Nashukuru wasikilizaji wa msikiti huu na maratib na wengine hutoka sehemu mbalimbali wakaja kwa ajili ya kupata faida ndani ya msikiti huu, na ninashukuru mno tena sana wale ambao ni wasimamizi, mzee wetu Fadhilatul Imam na muadhin wake Bwana Muhammad Hina, tunamshukuru na wengine, kwa sababu nimekuja hapa mara kadhaa Ramadhani ya mwaka huu na shekhe wetu ana shughuli za kidaawa, ana rihla daawia, lakini sikuona tofauti yoyote kwamba kuna takswiri, kuna mapungufu. Ina maana shekhe amefanya kazi kubwa mno na ameweka tadrib na tamrin ya kwamba hata kama hayuko mambo yanaendelea kwenda mbele kana kwamba yuko. Juzi Alhamisi iliyopita tulikuwa katika darasa hapa na washukuru, utadhani shekhe hayuko. Na kabla yake tulikuwa na hutuba ya Ijumaa ndani ya msikiti huu, lakini nilihisi shekhe wetu yuko, kwa sababu chembelecho wazungu mume to treat very well na tumefeel at home. Kwa hivyo nawashukuru sana. Sheikh ameuliza suala ambalo nimesikia jawabu kutoka huku na huku, na sote tumesikia takriban watu watano, na kuna lengo la shekhe kuuliza suala hilo. Sisi hatuwezi kujibu, atakuja kujibu mwenyewe, kwa sababu tushasikia huku jawabu ni mtihani umefanywa. Sasa karatasi zimeenda kusahihishwa, yule atakayepata 20 kwa 100, yule atakayepata 50 kwa 100, yule atakayepata 90 and above. Tutakuja kusikia wakati itakuwa results zinakuwa announced, tutajua mani alfaiz wa mani arrasib, tutakuja kujua wakati huo. Lakini tu hayo yote ndugu zangu ambayo tumeyasikia katika majibu ya ndugu zetu ni mambo ya kweli kabisa. Sisi tunafunga na lengo letu hivi leo tarehe 28 tumesikia tunataka kabul kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Na wengine wakatuambia kwamba sisi tunaomba Ramadhani ijayo tufike tukiwa bado tuko hai. Sasa ikiwa bado tuko hai, ili tufanye nini? Tufuturu vizuri zaidi au tule daku heavy zaidi au tufanye kitu gani? Hayo tutakuja kuyasikia insha Allahu taala, na mengine mengi ambayo tumeyasikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yote ya Ramadhan yote ameyazungumza fadhila, lakini kuna neno moja amerudia sana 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 sana. Neno hilo ajabu na jambo la kufurahisha kwamba ni hadithi zilizomo katika Sahihaini Bukhari na Muslim, tena kutoka katika zaidi ya profesa wa hadithi, sahaba jina lake maarufu Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr Dawsi. Huyu sahaba katika kufunga amesema hadithi tatu nzito sana. Akasema, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lah. Hapa piga mstari hapa, ghufira lah ma taqaddama min dhambi, kwamba ukisimama tarawih, lengo kubwa na bishara anayokupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kupata msamaha, upate maghfira ya Allah tabaraka wa taala. Qiyamu lail, tarawih, tahajjud na witr. Katika upande wa saumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema maneno yale yale, man swama ramadhana imanan wahtisaban, tena kwa tanwin, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Underline, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, kama ilivyokuwa katika kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga tena hatua nyingine, akaenda mbele, akasema nini sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa huyu huyu Abu Huraira, hadithi ya kwanza, ya pili na hii ya tatu, akasema man qama lailatal qadr imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Underline laini hii inayosema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Na kuna mmoja katika sisi amesema lengo kubwa ni kupata Lailatul Qadr. Sasa baada ya kwamba Allah tabaraka wa taala kote jamiu nawahi, kila upande Allah anataka tupate maghfira. Twaomba Allah tabaraka wa taala atupe maghfira. Akitupa maghfira insha Allahu taala tutapata na alqabul, na tutapata insha Allah, twaomba tupate maghfira hayo tena ndani ya Lailatul Qadr. Lakini angalia huruma ya Allah tabaraka wa taala, pamoja na hayo yote, ikifika siku ya kiyama hatukupata maghfira, Allah tabaraka wa taala ametuwekea mawakili sita ambao watasimama wahakikishe kwamba tumepata maghfira ya Allah tabaraka wa taala na tuingie ndani ya janna na atuepushe na moto wa jahannam. Mawakili sita. Twataja mawakili ingawa wao ni wakubwa zaidi kuliko mawakili, lakini tutumie neno la takribul maana ila al-adhhan, maana ingie na ije karibu na mabonge yetu. Leo ndani ya dunia hii, ikiwa mtu ameshtakiwa katika mahakama kuu ya dunia inaitwa The Hague, hutafuta international lawyers kwenda kusimama The Hague, Uholanzi, sijui ni wapi huko, mpaka kesi yake yani ifutiliwe mbali na arudi afanye na mengine na ashike na madaraka na atawale na, lakini yote yanapita kupitia mawakili wakubwa wakubwa aliyowaweka na wakamshughulikia katika mahakama ya dunia. Sasa mbele ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa tumepata maghfira, Allah tujalie, manake ndilo tunaloomba. Lakini ikiwa hatukupata maghfira, hatukufika sisi mfano pass mark 50%, Allah tujalie sisi tupate 100%. Allah tabaraka wa taala ndiye akatuwekea sekta sita za mawakili na lawyers wa akhira watakaokwenda kututetea katika mahkamatul ulia ya Allah tabaraka wa taala. Na kesi hii na hawa ambao ni maloya inaitwa qadhiyatu shafaa, kwenda kutetewa sisi, watu watutetee, mawakili sita watutetee, tuepukamane na hasara na tuweze kufaulu ikiwa hatukuweza kufaulu. Wakili wa kwanza ni shafaatu nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kutufanyia sisi shafaa, atutetee, atuombee, atushike mkono chembelecho duniani, shike mkono sote, atupeleke kwa Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, hawa ni umma wangu, ummati ummati, sallallahu alayhi wasallam, atulilie kwamba analia kwa ajili yetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na utetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shafaa zake tafsilan ni sita na ijmalan kwa ujumla ni nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na sehemu nne za utetezi kwa wale ambao hawakupata haya maghfira ya kufaulu kwenda kuingia katika janna. Atatetea mara ya kwanza, kisha baada ya muda atetee tena wengine, baada ya muda atetee tena wengine, 6 times kwa ujumla, ukikusanya pamoja 4 times, mara nne. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa mimi na wewe hatutopata utetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nne na mara sita, tutakuwa hizi Ramadhani na hizi swala na maisha yetu tulikuwa ni viumbe waovu kiasi gani? Wakili wa kwanza sallallahu alaihi wasallam, na ni zaidi ya wakili. Wakili wa pili siku hiyo, somo ambalo tutataka tutoke nalo leo ni shafaatu al-anbiya'i min ghairihi sallallahu alaihi wasallam, mawakili wengine manabii waliobakia wote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watatuombea tusamehewe, watatuombea tusiingie motoni. Mawakili walioqualify kuwa kwamba ni mawakili kuliko wengine hapa duniani. Sisi twajua manabii ni wangapi? Manabii na mursalina waliotajwa ndani ya Qur'ani ni 25 peke yake, kuanzia Adam alayhi salam mpaka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Lakini athari zilizosihi kutoka salafu salih na kutoka kwa masahaba, na hili sahaba hasemi min tilkai nafsi kwa sababu hakuwepo, la shaka kwamba yeye amesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina Ibn Abbas wanasema manabii idadi yao ni 124,000, 124,000. Hao wote ni mawakili wa kututetea sisi tusamehewe, tuepukamane na hasara ya siku hiyo. Ndugu zangu, Mawakili 123,999 ukimwondosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uliona wapi duniani idadi ya mawakili kiasi hicho katika kesi yoyote duniani? Uliona wapi? Yote tupate maghfira, yote tusingie katika hasara. Sasa Muislamu katika hili pia, mawakili hawa idadi kubwa hakupata, basi la yalumanna illa nafsa, ajilaumu yeye mwenyewe, kwa sababu subhanallah, mawakili hawa ni mawakili barabara. Wakili wa sekta ya tatu ni shafaatul malaika, malaika na wao watasimama kututetea. Jibril, Mikail, Israfil, Malakul Maut, Munkar, Nakir, Atid, Raqib, Ridwan, Malik, hao ndio tunaowajua, wengine hata hatuwajui. Lakini manabii kuna idadi tumeambiwa. Malaika hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Sasa hao wote watakuja kuwaombea tena waja wa Allah tabaraka wa taala, kisha Allah tabaraka wa taala wasameh, wasiingie katika moto wa Jahannam, waende katika aljanna, jannatu naim. Ndugu zangu, mawakili hawa malaika ambao hata idadi yao hatuwezi kudhibiti, idadi yao ni uncountable, hakuna jua idadi yake. Kisha Muislamu asifaulu pia, basi saumu tunazofunga tuzitilie question mark. Sekta ya tatu hiyo. Sekta ya nne baada ya manabii itakuwa ni utetezi na lawyers ambao watakaokuja ni shuhada, mashahidi waliokufa katika uwanja wa vita. Subhanallah, nao watakuja kutuombea. Na la ajabu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Imamu Tirmidhi, shahidi atapewa nafasi ya watu 70 min ahlihi, katika jamaa zake na familia yake. Watu ambao wameambiwa ni wa motoni, aambiwe waombee hawa na kupa nafasi ya vichwa 70. Aanze mmoja, Allah tabaraka wa taala asema shabahatika, malaika wamwambie itabidi uende peponi na ulikuwa ni watu wa motoni. Wa pili na yeye chembelecho, lugha ya vijana, asave, atoke katika jahannam au asiende jahannam kabisa, aende peponi. Lakini katika kusherehesha hadithi hii ikawa kuna shahidi atakuwa amepata watu 70, chance ya 70 heads, lakini asipate hata mmoja katika familia yake. Kwa nini asipate? Ikiwa kuna yoyote katika watu alikufa na yeye bado ni mshirikina, bado ana vitu vitu kule nyumbani, bado ana mazingambwe mazingambwe, bado haamini, anakwenda kuangalilia angalilia na vitu vingine. Kila yule shahidi akisema na ami yangu Saleh, Allah mwambie achana na huyo, unqualified huyo, cancel huyo. Basi ya Rabbi, ami yangu Ahmad ambaye achana naye, ami yangu, shangazi langu, ukhti yangu, mpaka asipate yoyote katika familia yake, kwa sababu ilikuwa hiyo familia imevama mno katika mambo ya ushirikina, hirizi na mambo mengine haina haja tuwajua zaidi, mpaka aanze kuangalia, aambiwe basi angalia yoyote katika watu unaowajua Waislamu wenzako. Basi akae afikirie, sijui nimpe nani chanzi hii, sikupata mtu katika damu yangu na katika familia yangu. Angalie Masjidu Rahma, sote Masjidu Rahma, inshallah Allah tujalie tuingie peponi hata kabla ya shafaa ya shuhada. Angalie, ya Rabbi, nishapata. Umpata nani? Mfano, sisemi kwamba nimpata Muhammad Hina, labda anayesema hivyo ni ratibu ambaye wa Kihindi hata hawahusiani na Muhammad Hina.
Na sisemi kwamba Muhammad Hina atakuwa amefeli, ni mfano tu nimemtolea kwa sababu rafiki yangu ambaye hawezi kukasirika. Ambiwe bwana, wewe sasa usha save, njoo katika janna. Angalie mwingine, angalie mwingine, aseme na fulani na huyo naye. Kwa hivyo subhanallah, shuhada watatuombea. Sekta ya tano ni shafaatul mu'minin ba'dhihim li ba'd, sisi waumini sisi kwa sisi. Angalia imani ilivyokuwa inaleta yani maajabu makubwa. Wale waliopass wanakwenda peponi, kisha wakae waone, mbona fulani tulikuwa naye na sisi tunajua kwamba ni mtu wa bidii, ni mtu wa istiqama, ni mtu alikuwa anasimama na taa, hatuko naye, yuko wapi? Waambiwe huyu amefela, enda motoni. Wallah, subhanallah. Angalia Allah tabaraka wa taala awape waumini sasa waje wawaombee wenzao. Sasa hii picha ya akhira ndio hii picha ya dunia, mu'min kumtakia kheri mu'mini mwenzake. Mu'min na mu'min mwenzake ni kama kiwiliwili kimoja, ni kama bunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Mu'min hataona raha siku ya kiyama kwamba yeye anaenda kuingia ndani ya janna, filhali anajua kuna na wenzake walikuwa wanajitahidi tena kidhania wanabidii hata kumliko. Itabidi watu wawe pamoja, wachukue wafd na delegation waende kwa Allah tabaraka wa taala, ya Rab, fulani fulani tulikuwa naye, atetewe mtu huyu fulani mpaka mtu huyo naye apate nafasi na aepukamane na hasara ya jahannam na aingie katika janna. Ndugu zangu, hiyo ya tano tumeifikia. Lakini ukiwa una harufu ya ushirikina hujaamua kuacha, basi hizi zote wewe utakosa ofa hizi, utakosa. Maana yake hizo ni ofa zilikuwa hakuna. Inakuja nafasi ya mwisho sasa. Nafasi ya mwisho ni nafasi ya shafaatul Qur'anil Karim, Qur'ani kutuombea. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yaati alquranu yawmal qiyama shafian li ashabihi. Hii Qur'an ambayo twaiona hii itakuja siku ya kiyama ikitetea, ikiwaombea, iwashike watu mikono, ya Rabbi wasamehe. Lakini watu gani? Ashabi, maswahiba zake. Je, mi na wewe ni katika maswahiba wa Qur'an? Swahiba wa Qur'an sio maana ya kusema kwamba mimi naamini Qur'an ndicho kitabu cha mwisho unzila ala Muhammadin, sio hiyo. Swahiba wa mtu ni kila mara huyu bwana akija yuko naye, akitoka wasafiri pamoja, wakirudi wako pamoja, wakiswali wako pamoja. Hiyo ndio maana ya swahiba. Sasa swahibu wa Qur'an ni yule ambaye hakubali, hakubali, hakubali. Usiku ukapita masaa 24 mchana na usiku, hajafungua angalau safha moja, sisemi karatasi huku na huku, peji moja, upande mmoja wa safha hajaangalia kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na akighafilika, akilala, akigutuka katika usingizi kwamba mimi nilikuwa leo sijasoma hata kidogo, basi pale pale iwatoka iwashuka katika kitanda chake, yatawadha, anajitaharisha, anashika msahafu. Ukitaka utetezi na uombezi na kushikwa mkono, kusaidiwa na Qur'an, basi usikose baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kudumu na kusoma Qur'an kama vile tunavyoisoma mno katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, maloya hawa waliotoka katika sehemu sita tofauti tofauti, usipate hata na siku ni ngumu jamaa. Ni kwa vile darsa hili mashehe wajua ni ndefu, nikiingia kwingine kule itakuwa tena mambo ni mazito na mambo wakati ndio huu tayari umekwenda mbali. Lakini we angalia, yani subhanallah, ikiwa Mtume Ibrahim atafuatwa aambiwe waombee watu, waombee waja wa Allah tabaraka wa taala, Allah wasimamishie hisabu, wamechoka.
Ibrahim aseme la nafsi, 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 siwezi, mi nalilia nafsi yangu. Kwa nini ya Ibrahim? Kwa ajili ya thalathu kadhabat, amesema urongo mara tatu, na ingawa si urongo. Urongo mara ngapi? Hana uso wa kumkabili Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe maisha yetu tumesema urongo mara ngapi? Una uso wa kumkabili Allah? Ibrahim uongo mara tatu, tuchukulie ni urongo kweli, mara tatu peke yake. Asema siwezi, siwezi, mimi nasema urongo mara tatu. Sisi urongo wetu umepita alfu na maalfu na maalfu. Itakuwaje siku hiyo? Nuhu na yeye aambiwe kwamba waombee alayhi salam, na Nuhu naye aseme sina uso hata wa kumsongelea na kumuongelesha Allah tabaraka. Nini niliwaombea watu? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiache kikafiri hiki kimoja kinazunguka zunguka duniani, chatokea huku charudi na hivi, usiache. Subhanallah, hilo na anaombea makafiri jamaa, si waumini, lakini pia anastahi kwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nakumbuka kitu kimoja kizuri sana. Nuhu ni Abul Bashari thani, ni baba wa binadamu namba 2. Baba wa binadamu namba 1 ni nani? Adam alayhi salam. Huyu Nuhu ni namba 2, na kizazi chake Allah aliangamiza umma wa wakati ule, akawaokoa kidogo sana. Wama amana mahu illa qalil, wale wachache, riwaya za tarikhi zasema hawakupita watu 80. Sasa hao ndio sisi tumetokana na kizazi cha hawa waliookolewa. Sasa hebu nenda pale marikiti sahihi, nenda marikiti, una mahala pa kutia guu, unawezana na vikumbo vya watu na wanawake marikiti, na wale ni wale waliobakia baada ya kwamba wameangamiza wale. Hikima ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa wale walioangamizwa nao wangeingia katika jahazi sasa, wangeingia katika jahazi na wakawa na wao wamezaa, ambao ndio wengi zaidi, angalia duniani tungekuwa vipi? Wale wachache ni haya, mimi navuka feri, wale wachache wa upande huu wanaokuja huku Bamburi na matatu na tukutuku hazitoshi, zikapandishana nauli, Bakarani 150, Bamburi 200, utaona sasa hivi. Lakini angalia Allah tabaraka wa taala amejalia kwa hikma yake waliobakia ndio sisi, na ingawa ana uwezo wa kila kitu. Kwa hivyo tufikirieni sana. Sekta ngapi jamaa? 6. Hizi zote zitatuombea ili tupate maghfira tunayoambiwa yako ndani ya siyam, maghfira mawjuda fil qiyam, maghfira alwarida fi lailatul qadr. Namalizia hapa, kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kushukuru taasisi hii, manake hii ni taasisi kubwa kuliko kila kitu, wanaosimamia msikiti huu, juu yao shekhe wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kiongozi wa jamii Sheikh Bahero, risala anayotekeleza. Allah tabaraka wa taala ampe umri na ampe afya iendelee insha Allah. Na nyinyi nyote wazee wetu, naomba mkisikia nimeanguka nyote Bakarani, asibaki hata mmoja. Na mimi kila nikisikia ameanguka hapa mtu katika wazee, sitaki kutaja, nitatonesha vidonda na wajua kwa majina, lakini Ustadh Abdulkadir hakosi leo, wamjua mzee fulani alikuwa fulani fulani. Alhamdulillah, hushirikiana kama ni hapa na kama ni kikoani, basi tukamwaga, na Allah tabaraka wa taala nawarishe makaburi yao. Shukran wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.